Namna gani?
Niko sawa, nimeamka sawa. Yeah.
Nafurahi sana. Nilikuwa na wasiwasi nikasema utachelewa, utafika. Lakini nafurahi kwamba umefika salama.
Nimefika kwa sababu hata mimi nilikuwa na hamu sana kutakucha lini nionekane nimefika katika studio hii.
Mtumishi, tuko na YouTube ambazo zimefunguliwa na nikiangalia YouTube yako ziko nyingi sana. Je, niulize tu kwa kifupi, mziki inakulipa ama namna gani?
Sioni kama muziki imenilipa.
Hizi YouTube hazijakusaidia kwa namna yote?
Sisaidiwi hata na YouTube mimi. Maana si unaona hata nikitaka nyimbo zangu niweke kwa simu, huwa ninaenda YouTube na pia ninalipia.
Na ni nyimbo zako?
Na ni nyimbo zangu. Maana hawanijui wala hawajui.
Aya, kuna mtu anaitwa Leonard TV. Hii Leopard TV ni ya Man Ingwe. Sasa hapa kama Man Ingwe ana nini, na nimeona kabisa kwenye hiyo ongaro.com mmekuwa na yeye. Sasa mtu ambaye anajua ataona kwamba Ongaro anasema uongo.
Unajua kupatikana kwangu na Man Ingwe. Man Ingwe wakati nilipookoka, wao ndio walikuwa mapasta wenye walikuwa wameitwa na ule mchumba wangu.
Yes.
Sasa mapasta wao vile niliokoka na kuachana kwangu na wao, basi ndio Man Ingwe alichukua nafasi ya kuniita Nairobi Kitengela kwake. Akaniita ni kama sasa yeye ni papa yangu, nimtembelee kama papa yangu.
Naam.
Na niliposikia huo mwito nikaamua kuenda Nairobi Kitengela kwake.
Naam. Naam.
Nilipoenda Kitengela kweli nilifika kwake akanikaribisha, hata akanikombolea rumu ya kulala. Alikuwa amenilisha vizuri, maana nilimaliza na yeye wiki moja, kumbe alikuwa na lengo ya kuniibia.
Lengo gani?
Si unaona, si amefungua account, amefungulia kwa. Sasa kuniita kwake nilipoingia, hata sijakunywa chai, aliniambia, mzee, nimekuita kwa sababu wakati tulipokuwa nyumbani ukaokoka, nikiwa niliona kama mapasta wenzangu wamekukimbilia wewe kukua wao, na nikakula kona watembee na wewe kwanza, baadaye na mimi nitakuita. Sasa ndio sababu nimekuita, nimejua hamu yao na wewe sasa ni kama Na mimi nimejitoa kukuita ukuje hapa kwangu, lakini nina lengo urekodi rekodi moja ya wokovu.
Imemalizika.
Mimi niko na mashini kwa hii nyumba yangu.
Ndio.
Ndipo sababu nilikuita ukuje, nilijisikia nikurekodi wimbo, alafu na hiyo wimbo ni wako, ni wimbo wako, sio ati ni yangu.
Yeye alikuwa anakusaidia tu.
Ananisaidia. Sasa niliposikia hivyo nikamwambia, yenyewe umeniita na ulikuwa na lengo ya kunirekodi, lakini sina nyimbo. Sasa tutafanyaje? Akaniambia unaweza fikiria chochote, lolote la kufanya. Basi kwa sababu mimi ni mwanamuziki wa kitambo, nikachukua, unasikianga hii ongaro.com. Kuna ile beat ilikuwa ya kila siku
Kila siku umetengeneza tu ukacheza nayo kidogo.
Bana bai madri mioko. Hiyo niliona kwa vile amekaa na mimi hivyo, nikitoka kwake bila yeye atakuja atakasirika na mimi, alafu ipatikane hata anaweza kosa kunirudisha nyumbani.
Yes. Nyumbani.
Nikaamua sasa kuchange mambo ya gospel kwa hiyo beat. Sasa kumbe ndio alikuwa amenipata.
Mkarekod audio,
Akanirekodi audio na akaniambia sasa chenye tutafanya, wacha nifanye nini, nikutengenezee CD 50.
Yes.
Uende nazo uone kama sitauza, utauza, alafu utaniambia tena nifanye nini, nitoe zingine.
Nitoe zingine
Basi akaniambia hivyo na akaniambia sasa nitakurudisha nyumbani.
nyumbani.
Kunirudisha nyumbani ndio alikuwa ashanipata.
Kwa hiyo wewe kilichotokea hiyo video pia mlishoot wakati huo huo?
Yeye aliniita akiwa na lengo, atanirekodi hiyo wimbo na tena atashoot huo wimbo Na kuachana kwangu na yeye atafanya nini?
video. Ataiuza sasa.
Tena hakumaliza hata wiki 2 kabla hajaenda nini ng'ambo. Alienda Amerika tu akamaliza huko wiki karibu 3.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tuweke tu mambo wazi. Huu wimbo na hizi nyimbo hakuna chochote ambacho Man Ingwe alikupigia akakwambia YouTube yako imeleta kiasi fulani cha pesa.
Hakuna. Tena mimi singejua ya kwamba kumbe alikuwa ako na akili ya kunipata ili anitoweke wimbo ya kuuza yeye mwenyewe. Sikukuwa nimejua ndipo mambo imekaa. Sasa hata mimi singejua kwamba wimbo amechukua kuwa yake. Nilienda Mombasa kutembelea rafiki yangu ni bishop. Na nikapata vijana wake wamesoma. Na wao ndio waliniuliza ya kwamba mzee, mbona hii wimbo imefunguliwa account na Man Ingwe na wewe ndio uliimba? Na wakanionyesha. Saa hiyo nikaona kumbe imefunguliwa account.
Ulijaribu kumpigia labda kumtafuta Man Ingwe kupata ufafanuzi kuhusu swala hili?
Hapana. Unajua ni kwa nini? Mimi unaponiona hivi, mimi si rahisi kujifanya ya kwamba ili jambo nimejua kwamba litakuwa jambo la kukosanisha mimi na wewe. Mimi siingiliangi. Nataka wewe mwenyewe ujimagine ya kwamba nilikosea wewe mzee.
Kwa hiyo ulingoja akutafute, hajakutafuta.
Na sasa aliposikia kwamba nimejua amefungulia hii wimbo wangu account. Sasa hata nikiitwa mahali ku stage na yeye awa ameitwa, atakaa nje nje, nikitangulia kuimba nikitoka tu hivyo na yeye anaingia. Kisha ingia anaimba na anaondoka na gari.
Hakutafuti wala muongee.
Nitafuti, maana amejua kwamba niligundua na sasa hana urafiki na mimi. Maana chenye alikuwa ametaka kwangu alipata, alikipata.